Nikiwa Mombasani pale nakutana na unacheka nini sasa?
Okay. Nilikuwa naingoja sana.
Sasa unacheka nini?
Nilikuwa naingoja sana Ah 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 ah.
Unajua ubaya wako unanifanya mpaka napata shida kutoa kauli yangu ya siku.
Mimi nilikuwa nataka kutolea hiyo mood yako ya kukuzika na Julia.
I want to make it simple.
Let's do this.
Nataka nifanye iwe simple kabisa.
Let's do this.
Alright?
Let's do this.
So I met this lady nikiwa Mombasani.
Ukiwa pale Mombasani. Asante.
Nikakutana na mrembo anaitwa Milly.
Milly.
Milly is quite young, okay?
Okay.
Quite young, eh? Lakini Milly Mwenyezi Mungu amemjalia.
Ah.
Amemjalia maisha yake sio kama yangu na yako.
Oh. Kwa unasema amemjalia vitu zingine.
Ana sehemu kubwa tu ya mashamba kule katika maeneo ya Mtwapa. Anaishi vizuri, ana magari yake mazuri ya kifahari, magerman machine hapa na pale, akawa amekaa vizuri, ameomoka.
Oh. Yaani ameomoka. Mungu ameomoka.
Tuseme tuseme ameomoka.
Milly ameomoka. Asante.
So mimi siku zote kwa sababu nimetoka Mombasani, nimekuwa nikitamani tu kununua kashamba kule maeneo ya Kikambala, Kikambala, Mtwapa, Mtwapa, niwe na ka holiday home kule.
Oh, by the way.
Sasa nikamuuliza Milly, unaweza niuzia kashamba? Kwa sababu unajua yeye yuko nazo, yuko na mashamba, sio shamba, mashamba.
Ako na si moja. Ako na wingi wa shamba.
Sasa nikawa naongea naye hii biashara, alright?
Ehe.
Nikawa naongea naye biashara, namuuliza, unaweza niuzia mahali hata kama ni kakota. Imagine mimi nataka tu kakota.
Si utafungiwa na gazeti.
Oh, Mungu wangu jamani, nibariki. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, nibariki Baba.
Mwakideu msaidie na kanusu hata.
Baba, Baba, haujawahi kuniwacha hata siku moja.
Unanunua shamba kama unaenda kununua shamba ni kama unanunua nyama.
Unionekanie Mungu wangu.
Kakwata.
Sasa akawa ananiambia sawa, kama uko serious nini nini tuongee, ili tuweze kujua itakuwa namna gani na itakuwa namna gani na kadhalika na kadhalika, kama uko serious.
Okay. Okay.
So nikamwambia all right, I'll get back to you.
Okay.
Lakini nikawa interested kujua msichana kama huyu ambaye bado ni mdogo amemanage vipi. Nikawa naongea ongea naye. Unajua mimi napenda kuchunguza chunguza na kuongea ongea na watu ili kujuana juana na kutengeneza mahusiano, ku network ile.
Okay.
So katika ile hali ya gumzo akaniambia ye mwenyewe amekaa Ujerumani miaka takriban 15, 15 good years in Germany.
Wewe. Germany kule.
Akaniambia hajisikii kurudi tena kule Ujerumani.
Bwana.
Akaniambia yani amerudi Kenya, alafu unajua umerudi nyumbani na umeset.
Na umeset goals zako.
Unarudi nyumbani umeset goals zako. Sasa unarejea kufanya nini kule?
By the way.
Yaani maisha yako huku ni bora zaidi hata kushinda kule.
Ndio huyo ameomoka huyo.
Ingawa pia ni raia wa Ujerumani. So Ujerumani pia ni kwao nyumbani.
Oh. Akitaka anarudi ushago.
Akitaka narudi ni ushago.
Anarudi ushago.
Hivyo sasa. Anayo passport ya Ujerumani. So ni Mjerumani na ni Mkenya.
Okay. Okay. Okay.
Lakini akaniambia huwa naenda kule mara moja tu kwa mwaka labda narudi. Yaani ni mtoto ameomoka.
Huyo nataka kupatana Milly mimi ameomoka nasikia tu.
Unajua kuomoka wewe? Kaambia sasa wewe na umri wako uliomoka lini na vipi na aje?
Wewe sasa.
Unajua ile swali ilikuwa inanisumbua nikauliza. Ile swali ilinisumbua sana. Mwisho nikamuuliza lakini na wewe uliomoka aje bwana?
Nangoja jibu, nangoja jibu.
Uliomoka aje bwana?
Uliomokaje?
Akaniambia sio miaka Mwakideu. Sio miaka. Ni experience. Sio miaka. Usiangalie miaka.
Oh.
Ni experience. Hiyo ndio kitu aliniambia by the way kiukweli.
Experience. Okay.
Usiangalie miaka, ni experience, life experience.
Oh.
Sometimes utashangaa sana kukutana na mtu ambaye ameomoka kuomoka na bado ni mdogo tu, ukashindwa ni vipi.
Yes. Okay. Okay.
Sio miaka yake, usiangalie ati kwamba ati ni mdogo. Huyu mtu anaweza kuwa ana experience ya maisha kushinda mtu hata ni mzee wake. Do you understand?
Okay.
Kuna watu wenye miaka mingi zaidi lakini maisha hajawafunza lolote, hana chochote cha maishani ambacho, hana experience yoyote.
Okay.
Kwa hivyo hana bidii, hana nini, because hana chochote, ameishi tu fwa, ni miaka tu ndio yuko nayo by the way.
Oh. Oh, ana chochote tu, ni miaka tu. Ni miaka tu. Oh.
Lakini sometimes unaweza kupitia mambo katika maisha yako my friend.
Ehe.
Ushai kusikia mtu ana miaka 23 lakini ni kama ambaye ameishi life yake yote. She's almost lived her entire life.
Kwa sababu tuseme ni kama ameitumia vizuri hiyo miaka.
Oh yes.
Kuitumia vizuri.
Oh yes. She's almost gone through the entire circle, ni kama ambaye anaanza tena nyingine ya fresh. At the age of 25 only.
Na hili jambo tamu.
So maisha ni experience, sio miaka. Maisha ni experience, sio wakati. Sio time.
Sio miaka, ni experience.
Okay.
As time goes by, what are you learning? Nini inaingia kwa akili yako? Nini unajifunza?
Za nini ya maana
Nini unashikilia ya maana ambao unatumia? Sio miaka inasonga tu, inasonga tu, inasonga tu, wewe uko tu,
inasonga tu, we uko tu, we uko tu, we uko tu, uko tu. Ah, miri.
utalala wewe.
Unalala.
Unalala wewe, unalala, maisha yatakuamsha wewe.
Maisha itakuamsha.
Ndio hawa watu tunakuja kushangaa, wewe unasema hati yule alitumia ndumba, alitumia juju. Juju gani?
Ati Illuminati.
Illuminati. Oh, siku hizi sijui anaenda kwa waganga.
Illuminati.
Waganga gani? Nenda basi wewe. Wewe si uende kwa waganga.
Ah!
Illuminati, si uingie wewe Illuminati.
Tuingie pia.
Ingia basi.
Ingia.
Ingia. Unaekelea watu mambo mengi, lakini ni mtu ambao maisha yake amekuwa akifuatilizia kila experience, akijifunza, akitilia manani, akiapply kwa life yake.
Ngi. Aki. Nani? Hana time
Hana time ya mambo mingi mingi ya gumzo mtaani.
ya upuzi.
Nakula mogo, kidogo sema mogoka.
Oh.
Inaitwa mogoka.
Au siingie huko, weka baki kwa
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
yangu naichukulia pale tu, yako nzito. Yangu inakuja tu kupiga marashi.
Ndio.
Sasa muda mwingi Mwakideu tunapotezanga time tukijihusisha na mambo ambayo hayatuongezei value hiyo, hayatupei hiyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Unajua hii time ya 23 years itumie vizuri.
Yes. Yes.
Vitu zenye hazisaidii wachana nazo. Na nakupa mfano mzuri.
Yes. Ndio.
Unapovuka barabara busy hapa tao, ambapo unafaa kuwa mwangalifu magari yakipita, usikie ndege inapita juu, usiangalie juu, utagongwa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Ukivuka barabara unaangalia juu ya nini? Wachana na mambo ya saidii kwa sasa.
Ndege itakugonga.
Vuka barabara, wachana na ndege inapita juu.
Yes.
Ukiangalia ndege utapitwa na wewe na gari.
Kabisa. Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo, msikilizaji.
FM.